Unaweza uliza ni nini nakusumbua?
Ndio.
Milango hii Yesu amesemea. Kuna milango ya kuingilia inasababisha hiyo mambo.
Ndio. Ndio. Yes.
Yesu anasema mchungaji wa kondoo hizo mwenyewe ndiye anaweza ingia na aitane majina.
Ndio. Yes. Kweli.
Yaani kama wewe ni wa hiyo jamii yenyewe ndio unaweza ingia kwa hiyo milango.
Ndio. Yes.
Lakini yule asiye wa hiyo jamii hawezi ingilia hapo.
Ndio. Kweli.
Hata ajaribu kupenyea pengine, hakuna laana itampata.
Yes. Kweli.
Glory to Jesus.
Amen.
Maandiko yanasema, naye Yesu akaendelea kusema, na kondoo asiwezi msikia kwa sababu si wa hiyo sisi, na asiwezi mfuata.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini mwenye kondoo, mchungaji,
Ndio. Ehe.
niko kwa mlango.
Yes.
Maandiko yanasema anaingilia kule mlango, alafu anasiita majina: Njuguna, Gitonga, Andrew, Paul, hata muwe 40, milango ya kwenu inakuja inasimama.
Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
Philip, Kirimi, Mweti, nini, lazima mpitie hiyo.
Yes.
Unakuta hata usome, unarudi kwa kale kamlango.
Ndio. Yes.
Hata uinuliwe, unarudi kwa kale kamlango, sababu milango ya kwenu ni ya sampuli hiyo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Halo?
Hello.
Kama mlango wenu, na ndio unakuta hata wengine hata uokoke uanzie kutumika, huwezi tumika vizuri kwa sababu mlango wa kwenu, yawezekana hata mlango wa kwenu ni wa uganga.
Ndio.
Ni wa uganga.
Uganga. Ndio.
Yawezekana babu ya babu yako alikuwa mganga.
Ehe.
Eta karingira anto mbogo. Po. Po.
Ndio.
Na mimi siwafichi hii mambo hufuatana.
Kweli.
Unaona my grandpa yule amezaa baba, yule amezaa daddy, yule nimezaliwa, anaitangwa Sekaria.
Ndio. Yes.
Alikufa 2013. Alikuwa anaitwa Sekaria Ntokirera.
Ndio.
Sekaria Ntokirera na Rorairi Anto.
Yes.
Lakini hakukujulikana kama ni Ororia.
Ndio.
Watu walikuwa wanamuita Kiura Kiji mwaka. Mwaka yule kuiriria, kama mwaka ungekaribia kuisha, watu walikuwa wanamuendea, anawaambia vile mwaka huu mwingine itakuwa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na alikuwa anaangalia hivi, anawaambia mwaka mwingine kutakuwa na chakula bwake nchuku.
Ndio.
Na ukweli watu wanajenga na chakula inakuwa mingi.
Amen.
Watu ikikaribia tena mwezi wa 10 ama.
Wanane wanamwendea. Wili yoke maiki ubere. Eta wakiura kichi mwaka. Yaani chura inayejua mwaka kabla ufikiwe.
Ni kweli, ni kweli alikuwa anaitwa hivyo. Alikuwa anaitwa hivyo.
Kwa nini alikuwa anaitwa hivyo?
Kwa sababu alikuwa anaambia watu mambo yatakuwa kwa hiyo mwaka unakuja.
Hiyo inakuja.
Ndio.
Geto kiura kichi mwaka.
Ndio.
Yaani kinaruka, kinaruka kabla mwaka ufike.
Ehe. Ehe.
Kinawaambia vile, yani kimeruka, kiko kwa hiyo mwaka ambaye haijafikiwa.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Alikuwa anaambia watu, anawaambia mwaka huu mwingine useni ng'ombe saa hii, ng'ombe zitakufa.
Ndio. Ehe. Eh.
Ng'ombe zitakufa.
Ndio.
Na yule alikuwa anapuuza, ng'ombe zinakufa. Kwa kila mboma inabaki mwiki ng'ombe moja moja. Sasa hakuna mtu alikuwa anajua milango hiyo inakaa hivyo.
Kweli.
Mimi leo hii huwa natabiri, naambia watu mambo yao, kumbe milango hii.
Ndio. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi enda tofauti isipokuwa ufungishe.
Yes. Ndio.
Na ndio unakuta kama kwenu kulikuwa na mganga au mrogi na umeokoka.
Yes. Ndio. Eh.
Unajua kuna wengine hata wazazi wao, mama yao, baba yao, ama kukaa babu, nyanya alikuwa mrogi.
Eh. Ndio. Yes.
Inawezekana wewe ni wewe alikuwa anataka kuachia, iwe enda kurikithia hathagani nchogomaire chenguge.
Eh. Ndio. Eh.
Yaani unakuta hata mtu akiokoka ajae roho riba shaida bado ni mrogi.
Eh.
Wewe dhalimu akoroga akoroga gento kile yako tu pole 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 pole.
Eh.
Kuna mtu anakuja anaangalia hata mbuzi yako ukiwa unakamua lita moja, anaangalia anaweza unakamua, umekamua. Hai haleluya. Ni huu. Utakoka makairi.
Ukairi. Ndio.
Ni huu roho makuja ya kuingwa.
Eh.
Milango ya kwao ya urogi.
Ndio.
Hata kama ameokoka, roho yake imebeba vitu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Imebeba vitu vya kwao.
Yes.
Hata ujae roho, kuna vitu vya kwenu huwezi acha.
Eh. Hallelujah.
Kuna wengine yako hapa ni warogi.
Mm.
Babu yao na koo zao ni za urogi.
Ndio.
Na wiki matana wiki mbake. Agotega ukana gakwa.
Eh.
Kuna mtu anasimama hapa kushuhudia, yeye anainua Mungu. Bwana Yesu asifiwe church. Namshukuru Mungu, nilikuja hapa Tuesday, nikahudumiwa, nikaombewa, saa hii nimebarikiwa, niko na kazi, nimefungua biashara ya 80,000 na Mungu ainuliwe.
Ndio.
Hata mume wangu aliniambia, hata akiona inaendelea animboost tena.
Yes. Ndio.
Haleluya, shangilieni Yesu.
Ehe.
Kuna mtu ako hapa ni mshirika Jesus Winner, ako na kandi yetu, lakini ni mrogi.
Ndio. Yes. Ndio. Eh? Anapimia.
Ndio. Kama uko hapa leo nakumaliza.
Yes, yes, Lord.
Nakumaliza leo.
Yes, Kristo.
Hautawahi fanya kazi tena.
Amen. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah. Jesus. Jesus. Ndio. Yes.
Kuna mtu ako hapa hata pasta anamuonea.
Eh. Eh.
Anasikia. Unajua mrogi alikuwa akifanafana hivi, akisikia tu lazima aroge, anaroga hata mtoto wake.
Kweli.
Kwa hivyo hata mimi ankaile nande.
Ndio.
Kwa sababu Mungu aliyenifunulia haya ni wa ukweli.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ishara ya kujua kwenu kuna nguvu kama hizo ni kitu ikitokea kidogo, unasikia wazee wameitwa, pombe ya kienyeji imepikwa, mnaitwa.
Yes. Ndio. Eh. Ndio. Ehe.
Ndio mkalishwa hapo, mchunguzo, mkizo.
Ehe. Ndio.
Ni milango ya kwenu Inaitisha kwa sababu ya kwenu inaongea hivyo.
Yes.
Ukisikia kwenu ye watu bota kunywa muma, bota kutagunirwa muraha.
Ndio.
Ni milango ya kwenu iko hivyo.
Yes.
Usipofungisha utaishi kunywa muma na kutafuna mpaka uzee.
Ndio.
Utakuwa unasimama kwa muda mfupi, baada ya hiyo unasikia tu vituko, unasikia kanywe hii muma. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezi acha, sababu hiyo ni milango ya wapi?
Ya kwetu.
Sasa unakuta kama wewe ni mhubiri na umeokoka, lakini kwenu kuna maagano ya uganga ama uchawi.
Ndio. Yes.
Utakuta hata kama unaomba, unakuta tu unarogaroga watu.
Ndio.
Ile roho inakuja inachukua nafasi inarogaroga watu.
Ndio.
Sababu milango ya huko ni ya nini?
Yes.
Ni ya kuroga.
Ni ulogi. Ndio.
Uliza mwenzako, milango yenu ni gani?
Milango yenu ni gani?
Haleluya.
Amen.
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 Hata ukiona mtu anaimba, kumbe milango ya kwao ni ya wivu, urogi.
Ndio.
Wivu na urogi ni the same.
Kweli.
Ni vile ilibadilishwa na Kiswahili ikaitwa wivu na ikabadilishwa Kiingereza inaitwa jealousy. Lakini ni witchcraft.
Ojei. Ndio.
Inatokea na njia hiyo.
Yes.
Hiyo yote ni ukitaka kujua wewe ni wa ukoo wa wivu, I mean ya uchawi, kule ulitoka, milango ya kwenu kuna uchawi.
Ndio. Yes.
Ni mnaketi kama vile sasa praise and worship wanaketi hapo, ama wamama.
Ndio.
Ama, unasikia tu no kumena mtu mwekurungi tu wa mumena makano, wa mutegera makano, ukaigua mumenete. Ume kwenu kwenu orogi.
Ndio.
Kwi milango ya orogi kwenu.
Yes.
Ni oeu.
Ndio.
Yaani wategera mtu ukauri ande ate mwitiki kuthithia. Ate kuthithia. Na imagine te kwaku ari.
Ndio.
Yani te gwaku ari na te wewe pastor.
Ndio.
Aiwe na karo. Hiyo ni wazi kujua kuna uchawi na milango ya uchawi kwenu.
Ndio.
Na kama utaifungisha inaenda expand.
Yes.
Inaingia kwa watoto.
Ndio.
Inasonga, inasonga.
Yes. Ndio.
Sasa inamaliza jamii. Tambua yako.
Amen.
Tambua yako. Na milango huwezi epuka.
Yes. Ndio.
Nataka watu nipate watu wawili hapa. Wawili hapa. Nataka watu wawili hapa. Mmoja asimame pale na mwingine hapa. Aya, nipate mwingine hapa. Hapa wawili. Kaa hapa denu. Hapo. So hii ni milango.
Ndio.
Hii ni nini?
Milango.
Hii ni nini?
Ni milango.
Hii ni milango.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na hii milango iwe ndiye inahesabiwa.
Yes.
Kwa mfano, kwa mpira, niko na mpira hapa.
Ndio. Ndio. Hallelujah. Asante Yesu.
Aya, wili. Kuja hapa. Hii mpira imeodhoreziwa mahali itahesabiwa.
Ndio. Yes.
Ni kwa sehemu mbili peke yake.
Ndio.
Hata upige hodha haihesabiwi.
Kweli.
Upige huku haihesabiwi.
Ndio.
Upige kule, nenda pale, haihesabiwi.
Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Haihesabiwi.
Ndio.
Haleluya.
Amina. Ndio. Hallelujah. Thank you Lord.
Leta hiyo mpira.
Ndio.
Sasa unaona huko kote imeenda, haihesabiwa.
Ndio.
Aha, leta pande hii. Sasa unaona kule nimetoa, haihesabiwa.
Ndio. Yes.
Haya.
Hallelujah.
Ndio.
Haijahesabiwa.
Ndio.
Lete hapa.
Yes.
Imehesabiwa.
Hapana.
Why?
Haijaendea.
Haijaingia.
Ndio.
Imehesabiwa.
Hapana.
Why?
Haijaendea mahali nafaa.
Imehesabiwa.
Hapana.
Why?
Haijaingia.
Now itaingia wapi?
Ndio. Hapa.
Wapi?
Hapa. Ndio.
Lakini inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi, inatokea nje.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maisha inakuwa hivyo.
Yes.
Sababu unafikiri kutoa nje na kule ndio kufanikiwa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Amen.
Amen.
Lakini wakati utaingiza mahali inastahili, ndipo utahesabiwa.
Yes. Ndio. Amen.
Amina.
Amen.
Yawezekana umefanya kazi miaka mingi, hakuna chema kinakujia, hakuna chema kinakujia, sababu unachezea huko.
Yes. Ndio. Nimepata. Ndio. Inanijia. Ndio. Mhm. Ndio.
Unasema juu niko Meru haitaniona, juu niko Nairobi haitaniona, juu niko Mombasa haitaniona.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Lakini inarudi. Wili uko wapi? Inarudi. Haleluya.
Amina.
Inaingia wapi?
Hapo.
Hapa.
Ndio.
Praise be to Jesus.
Amina.
Nataka kumaanisha nini nikimalizia?
Yes.
Ya kwamba kuanzia leo angalia maisha yako.
Ndio. Ndio.
Mpira huu, hebu shike mpira huu, tunaweza cheza mpaka huko, mpaka huko, lakini kila mchezaji anatafuta nini?
Yes. Ndio. Kweli. Ndio. Goal.
Ni vizuri ujiulize, kwa nini unatafuta na uingizi maisha vizuri?
Ndio.
Kwa nini unaajiriwa unapata hiki na kile na uingizi maisha mzuri?
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna milango ingine inakula
Yes. Ndio.
na inakuambia umeingiza.
Yes.
Amen.
Amina.
Inakuambia umeingia, umefanikiwa, lakini mwisho wa siku unajikuta hakuna kitu umeshika.
Umeingiza. Umefanikiwa. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchezaji atacheza, kazi yake ni kuchapa over, ni kuchapa kona, ni kuchapa nje, ni kuchapa out, na ataonekana amechoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna yule kazi yake ni kulenga golikipa, kazi yake ni kulenga pale.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Hebu siku ya leo tufanyeni agano na Jehova, tuambie Bwana sasa, Baba, tumetembea ya kutosha, tumecheza na maisha ya kutosha.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes.
Mungu, tunataka kukukaribia, tufanye kitu sasa.
Ndio Bwana. Yes.
Milango ya zamani, sema milango ya zamani, milango ya jamii, milango ya ukoo ifungwe, na ikifungwa tutaweza kulenga.
Yes. Milango ya zamani, milango ya jamii, milango ya ukoo ifungue, na ikifungwa tutaweza kulenga. Haleluya.
Ndio unakuta mpaka saa hii, sikia, ndio unakuta mpaka saa hii kuna mtu ameolewa na watoto wawili watatu, lakini ana plani ya kuondoka,
Ndio. Yes. Ndio.
anaona bado hayafika.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa sababu milango ya kwao si ya kukaa,
Ndio. Kweli.
ni ya kuondoa, ni ya kuondoa.
Kuondoka. Ni ya kuondoka.
Uko tayari ufunge hiyo milango?
Ndio.
Hallelujah.
Uko tayari ufunge milango ya kwenu ndio uone Mungu akikufungulia ingine?
Yes. Ndio.
Kuna milango ya jamii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wako kwa familia ambazo mzazi akifikisha kiwango fulani lazima afukuzwe mtoto.
Yes. Ndio. Uh-huh.
Lazima kwenu mtu afukuzwe.
Yes.
Na hata saa hii sasa wewe una akili ya kufukuza mtoto wako.
Ndio.
Unasema vile amenisumbua, mimi nitamtoa nje mwezi huu. Si mtoto.
Mm-hmm.
Milango ya kwenu lazima ikubali mtoto mmoja afukuziwe hapo.
Ndio. Yes.
Milango lazima mtoto afukuziwe na alaaniwe na atumwe nje kabisa.
Ya kwetu. Nje. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo nataka tukubaliane, tuweze kujiandaa.
Yes. Ndio. Yes.
Hii siku tukutane mbele za Bwana, tumwambie Mungu tufungie hii milango.
Ndio. Yes.
Tumefunga na maombi imekataa, tumefunga na fasting imekataa, tumefunga na kutoa sadaka imekataa.
Yes. Ndio. Yes.
Tuambie Bwana siku ile tunakuja na dhabihu, tumumwagie atufungie hii milango.
Ndio. Yes.
Tuanzie kuona Jehova, tuanzie kuona Jehova, tuanzie kuona Jehova.
Hallelujah. Ndio. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimepeana mfano na hizi golikipa mbili na hizi goli mbili.
Ndio. Yes.
Hata wachezaji wawe kule, golikipa hawezi enda kunyaka mpira huko, kazi yake ako hapa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Eh?
Eh.
Hapa tu.
Yes.
Anajua hata ikipitia hapa hakuna pointi, hata ipitia hapa hakuna pointi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeye analinda hapa.
Yes. Ndio.
Milango ya kwenu, hata uende uajiriwe kazi gani, inajua lazima upitie hapo, lazima finally utarudi hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hata upate pesa kiwango gani, lazima finally at the end of the time unarudi unaingilia pale pale.
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
Kama milango yenu ni ya thina, unakuja finally unamalizia na thina, maana au kufunga hiyo milango na umusi Bwana akufungulie nyingine.
Eh. Ndio. Kweli. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hata nikipigwa mpira niingizia hapa, hakuna pointi.
Kweli.
Aya, nipe wewe. Nimeingizia hapo, hakuna pointi.
Ndio.
Milango inangojea.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Milango ya kwenu kuna kitu inangojea kwako.
Ndio. Kweli.
Haleluya.
Amina.
Kuna kitu inangojea kwako, na hiyo kitu inangojea kwako inakupa nafasi utumie all your energy, all your strength, all your power, all your knowledge, all whatever you have.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Finally umalizie na ule mlango wa mateso. Tufanyeni agano leo, siku ambayo tutakutana hapa, iwe hata ni mimi, mimi natakanga kufanya zaidi sababu namhitaji Mungu zaidi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Iwe ni mimi, iwe ni wewe, siku ile tutakutana hapa, tuje na dhabihu zetu, tuambie Mwenyezi Mungu, tumekuja utufungie milango ya kule tulitoka, ya kule tulitoka,
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah. Jesus.
ya kule tulitoka.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ya kule tulitoka, kule ulitoka ndiko kuna hatari.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tukutane hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Tukutane hapa tukiwa kila moja
Yes. Ndio.
amebeba dhabihu yake ya kutuma Mungu kazi.
Yes. Ndio. Amen.
Umwambie Bwana, nimeomba miaka mingi, kuna mambo haibadiliki, ninajikuta nimerudi pale kwa direction ya jamii yetu, nimetafuta uso wako, najikuta pale kwa laini na chano ya jamii yetu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Umeona vile tumecheza huku na ndugu huku huku huku, haihesabiwi.
Kweli.
Haihesabiwi.
Ndio.
Tumepiga ikapita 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 ikapita, haihesabiwi.
Ehe.
Ile imeingia pale mbili ndio imeandikwa.
Ndio. Amen.
Ndio imefanya nini?
Imeandikwa.
Umetafuta, umetafuta mpaka watu karibu wakubandika jina hard working, lakini mikononi hauna chochote.
Ndio. Ehe. Hakuna kitu. Kweli.
Milango ya kwenu haisemi upate, inasema tafuta, lakini kuhifadhi hakuna.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yawezekana hata maombi unaomba uolewe. Unajua kuna watu wanaolewa bila kuomba.
Eh.
Hawaombi.
Kweli.
Wanaolewa na mtu wako serious. Wewe unaomba, wengine wanaomba, alafu na maombi yako inajibiwa na mtu ambaye si serious. Anakuanga kwa fence na anaenda zake. Naye unakuta yule ambaye anaolewa hata bila maombi, kile laini yake ya ndoa haina shida, lakini kuja kwa pande nyingine ni kilio. Hakuna mtu chini ya jua hana mlango wa kwao ule ambao unafunguka kwa ajili ya kuwatesa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Israeli, Yakobo walienda hivyo, akaachia watoto wao direction.
Yes.
Huyu anateseka na hii, huyu anateswa na hii.
Ndio.
Mlango wa kina huyu ni huu, mlango wa kina ule mwingine ni huu, mlango wa ule mwingine ni huu, wa ule mwingine ni huu.
Ndio.
Yote inaishi kuwatesa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata saa hii ukienda Israeli wamegawanyika visehemu visehemu.
Ndio. Kweli.
Kuna mtu atembelei mwingine.
Ndio.
Wayahudi na Wasamaria watangamani mpaka leo.
Yes.
Nile maneno Yakobo aliacha, wewe hamtashirikiana na ndugu yako.
Ndio.
Hiyo milango mtoto akizaliwa anaingilia pale.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna milango tutafungisha.
Yes.
Na tumsihi Mungu afungue milango fresh.
Amen.
Kuanzia sisi tutengeneze niyo clan.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tutengeneze clan mpya.
Amen.
Iwe kuanzia wewe na watoto wako mtakuwa kwa clan mpya.
Yes. Ndio. Amen.
Watu watakuwa wanasema wewe ni wa mwiriga fulani, lakini wewe ulitoka huko kitambo.
Yes. Amen.
Milango ya huko ikutezi. Ndipo watu watakuwa wanasema huyu Philip ni wa familia fulani, lakini hakai kama ndugu zake kabisa kabisa kabisa.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyo ni mtu sasa alifungisha kupitia neema ya Bwana na matoleo yake.
Yes. Ndio. Amen.
Alifungisha.
Yes.
Lakini angalia wewe na umeokoka.
Ndio.
Hata unakuta hata yule hajaokoka wenu, ndugu yako ama dada yako, anaweza kuwa anakaa hata vizuri.
Yes.
Sasa milango hiyo uliingia ya wokovu si ya kwenu.
Ndio.
Inakuuliza uliingiaje huku? How uliingiaje hapa? Tutafungisha hiyo yote.
Amen.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Nasema Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tukifungisha hizo milango, wale wanashika neno walielewe, kwa maana Biblia inatuambiaje?
Yes.
Wengi wao hawakuelewa kile Yesu alikuwa anataka kufundisha. Wengi wao hawakuelewa. God bless you.
Wakuelewa.
Wengi wao hawakuelewa kile Yesu alitaka kufundisha.
Ndio.
Yawezekana yale yote nimefundisha na kuonyeshana, kuna mtu hajaelewa.
Yes.
Atatoka akisema kulikuwa na mpira leo kanisani.
Ati. Kweli.
Kulikuwa na mifano mingi Roho Mtakatifu angependa kutumia.
Ndio.
Lakini asubuhi Mungu akaniletea hiyo picha ya mpira na klabu, yani uwanja.
Yes. Ndio. Ndio.
Na ndio hii.
Yes.
Haijalishi utaenda wapi, hii ndio itahesabiwa.
Ndio.
Milango ya kwenu ndio itahesabiwa, utaingia hapo.
Yes.
Leo unakuta golikipa hata wawe kwa ile kona hana wasiwasi na atoki aende huko.
Ndio.
Yeye anakaa hapa, anajua hii mpira hata ipitie juu haitahesabiwa, ile itapitia hapa ndio itahesabiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Ukoo wenu, milango ya kwenu inakusubiri.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Inafanya nini?
Na nisubiri.
Kwa sababu wewe ni wa hiyo ukoo.
Ndio.
Hata uende useme rabashanda rabakaya, nimekataa, nimekataa. Inasema wewe kataa. Hii milango tulifungua na maagano na dhabihu.
Ndio.
Wewe kataa kwa mdomo, lakini utaingilia hapa. Unakuta ile moto yote ulikuwa nayo ya kiroho imekuja ikizimika, ikizimika, ikizimika.
Ndio.
Si ulikuwa moto sana?
Ndio.
Salimia mwenzako muulize ulipua lini?
Ulikuwa lini?
Eh? Hai baba. Hey. Siku hizi ilienda wapi? Ulipoa lini? Milango ya kwenu, ile milango ya kwenu ilisema utapoa, uta cool down. Uta cool down, si ulicool? Eh?
Ndio.
Eh? Na tu ya tena. Inakwambia you cool down. Mpaka uifunge.
Yes.
Mpaka umsi Mungu akufungie.
Amen.
Uje kwa Mungu na dhabihu.
Yes.
Sababu wakati ilifunguliwa walienda na dhabihu na maagano fulani, wakachinjia mapepo, wakatambikia kafara, hiyo milango ikasetiwa ni hiyo familia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nataka sasa nikuingize kwa wokovu, kwa ushuhuda.
Usikie watu wao walikuja hapo wakaombewa wakabarikiwa. Utasikia shuhuda hizi siku zimeambatana, mwisho pale nitakuombea. Amen.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rosemary Mutembei na Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi wa maisha wangu. Wiki hii nilikuwa mgonjwa sana, nikafinyiliwa sana, tukaandikia Reverend message na Mungu aliniponya. Ikafika mpaka mume wangu akaniuliza, utawezana na hii mfungo ukiwa umeshindwa namna hii? Nikamwambia haya yote Mungu anajua. Na alinivumilia na nikapona na nikaendelea na mfungo. Ushuhuda mwingine kutoka 2010 wakati niliingia kanisani, nilikuwa nimepromisiwa mambo mingi na Mungu. Roho wa Mungu alikuwa amenena nitanunua shamba na nitajenga. Nikazidi kuahidiwa hivyo na nilinunua shamba na hata si shamba moja. Nikaahidiwa ujenzi na nikaambiwa nitajenga nyumba kubwa sana. Saa hii nyumba iko karibu kukamilika. Sunda mwingine nilikuwa nimeahidiwa watoto wangu watasoma, watapitia university, na mwaka huu wote wamesoma, na mwaka huu wa mwisho anaenda university mwaka huu. Mungu amefungua hiyo njia. Sunda mwingine nilikuwa nimeahidiwa watoto wangu gari, mimi mwenyewe nikaahidiwa gari na yote imetendeka. Mungu awabariki na watende makuu.
Piga Yesu makofi shangwe.
Umenena mambo ya ahadi nyingi, angalia tu kamera pale. Ni wakati gani uliahidiwa kwamba utajenga? Ni mwaka gani?
2010 nilikuwa nimeahidiwa shamba na nikaahidiwa kujenga.
2010 ndio uliahidiwa shamba na ukaahidiwa utajenga.
2010. Yes.
Kwa hivyo inamaanisha ahadi za Mungu si za mbio mbio, lakini kutimia zitatimia.
Yes. Yes.
Mungu apokee sifa na utukufu.
Piga Yesu makofi shangwe.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Niliyo mbele yenu naitwa Judy na ni Judy aliyebarikiwa asubuhi ya leo. Nimeokoka na nishukuru Mungu. Mimi nataka kushuhudia mapenzi ambayo Mungu amenitendea kupitia hii madhabahu na neema ya hii madhabahu. Ninakumbuka ilikuwa last year na ndadi kukawa kumetokea nini public holiday ya haraka. Na akiwa kwa madhabahu akasema hiyo siku watu wote sana sana wale wameajiriwa wasikose kuenda hiyo huduma. Kwa hakika wapendwa, nilifikiria hiyo maneno, na kabla nikuje hiyo huduma nikawa nimeomba sana juu ya pahali nafanya kazi. Wapendwa, kwa hiyo huduma nilikuwa nimeketi pale nyuma, mtumishi wetu kwa kawaida vile anasungukanga akanifikia, nikasimama. Hakuongea haraka hivyo, alikaa dakika 5 alafu akaongea. Akaniambia kuna mkutano naona kwa ofisi yenu na haijaifanyika kaa hiyo tena, na kuna kitu itakuja kutendeka na maisha itabadilika na Mungu atakupea kibali kwa hiyo ofisi. Wapendwa, ilitendeka hivyo last week, kila mtu tulipewa memo na kukawa tutakuwa kwa meeting mchana. Mtumishi wa Mungu nikaelezea mtumishi wa Mungu na akasema ataomba. Wapendwa, tangu tukue kwa hiyo ofisi maybe more than that years ama 20, hakujai tendeka meeting kaa hiyo ya jana, na ilienda kaa vile Ndandia alisema. Na wapendwa, hata ikiwa yetu ni law firm, ni law firm iko na utofauti sana, masomo inaangaliwa sana, na wakubwa wale wako huko wamesoma mpaka ma PhD, doctorate na kila kitu. Kwa hakika wapendwa, niwaambie kwa hiyo ofisi ukitaka kuajiriwa, not unless ukue barua ya chini kabisa ni degree ama maneno ya diploma tu ukiwa ni chini kabisa. Lakini wacha niwaambie wapendwa, tunaye mtumishi, tunaye neema, ninakulia mpaka wa leo. Wapendwa, mimi kuketi na watu wa ma PhD na degree sio kwa mimi, ibora tu ni kuinamia kwa Ndandi. Nasema ni neema ya hii madhabahu na ilitimia kama vile alikuwa amenena. Nimeona huu Mungu wa Jesus Winner, nimeona Mungu wa Ndandi akinipigania, akinitetea. Na wacha niwaambie vijana wa hii kanisa, tafadhali someni, someni, someni juu sasa pahali tuko juu unaweza ongea na mkubwa na una hizo makaratasi, unaweza kuja unaongea na Ndandi na mnaingia kwa hizo kazi, na ni nzuri sana. Tafadhali vijana na wasi, sikieni Ndandi na muingie kwa vitabu. Watu wanasoma usiku, wachaneni na maneno ingine, tumikieni Mungu na msikie vile Ndandi anawasaidia.
Ushuhuda mwingine, ninashukuru Mungu, nilikuja huduma tena ikiwa last year, watoto wakiwa wamefanya mtihani na mtoto wangu akaindiwa kuna shule atakuja kupata na inalipua pesa mingi sana. Wapendwa, wakati pastor aliniambia hivyo nilishangaa hii pesa italipikaje, juu ile barua alisema huo mtoto ataenda sio shule ya shilingi moja, alipiwa over 80,000. Lakini kupitia maneno ya Ndandi na kupitia kunyenyekea na kupitia njana, hakuna wakati anakuanga na shinda ya fees na ataendelea kusoma huko na ijui vile inalipika. Wapendwa, kwa unyenyekevu nataka kuwaomba, kuwasi tunyenyekee chini ya huu mtumishi, tunyenyekee chini ya hii madhabahu. Atukulii masomo, atukulii nini, bora tu tunakulia hii neema na kutii Ndandi. Ndandi, ninakushukuru, ninainua Mungu juu ya wako pahali nimetoka na nimeenda ni juu ya kukusikia na kunyenyekea. Asante.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Muriungi Edward, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ushuhuda wangu ni kwamba kazi yangu ilikuwa imeisha, lakini wakati nilikuja hapa last month, Dadi aliniahidi amenituma tena nikafanya kazi. Hakika nimepata kibali mahali pale. Jambo lingine, ndoa yangu ilikuwa na matatizo, Mungu amepatiana uponyaji. Nasema mbaki na amani.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Uliingia hapa na shinda nyingi. Angalia yule mtu ako na kamera. Si ndio?
Ndio.
Mambo ilikuwa mbaya. Na Mungu akakuponya, akakuahidi vile atarudisha kazi na ndoa na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa ako wapi mke wako?
Kwa nyumbani.
Ako nyumbani?
Ndio.
Mlipatana?
Ndio.
Mambo iko sawa?
Ndio.
Kama vile Roho alisema.
Ndio.
Wangapi wanakumbuka siku ya huduma nikimwambia we nunua kasukari enda huko hata kama una pesa, enda huko atakukubali. Sasa naye pia ni mtu anapenda Jesus Winner sana. Mungu akubariki. Sunday mkuje naye, sawa?
Ndio.
Ama siku ya Jumanne.
Ndio.
Mungu akubariki. Sifa kwa Yesu.
Piga Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Weka mic kwa mdomo.
Okay, mi nasomea Meru Teachers College. Alafu mimi niko na mtoto ako 4 years old. Sasa wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa sana, aligonjeka kukohoa. Akapelekwa hospitali na mamangu, nimemwacha na mamangu ndio nikuje nisome Meru Teachers. Mamangu anampeleka hospitali, kikohozi haiponi, anapewa dawa haponi, akabadilishiwa dawa tatu hakupona. So alafu huyo baba ya mtoto hakunioa, alienda akaingia kwa Illuminati. Huyo baba ya mtoto aliingia Illuminati lakini hajanioa na mtoto ako kwetu nyumbani. Akaniandikia message, akanithreaten na akaniambia huyo mtoto nitamchukua na nikimchukua utaamini mimi ndio the biological father. Mimi nikamwambia utamchukua in the name of Jesus. Sasa vile niliona huyo mtoto wangu ni kama anaenda kufa, nilikuwa naamka niko shule, siwezi soma, siwezi fanya kila kitu. Naamka nalia, naamka nalia. Watu wakisoma mimi sisomi. Watu wananiuliza Charity, stress ni ya nini? Nawaambia mimi stress niko nazo, siwezi ongea, hata siwezi soma tena. I knew the life had come to an end. But after sharing with someone akaniambia kuja Jesus Winner. Last week Thursday nilikuja hapa. Nilikuja tu nikaomba, pastor hakuniombea. Nikaambia Mungu ani disconnect na huyo mtu. I got disconnected, pia nikatapika sana. Alafu nilikuwa niende nyumbani nione huyo mtoto. Nikaacha nimetumana, nikasema pastor ambiwe aniombee huyo mtoto. Kufika nyumbani mamangu aliniambia tangu wakati saa 8 na saa 8 ndio niliingia nikakanyaga hii kanisa. Mtoto hakukohoa tena na alikuwa anakohoa, anakohoa, anakohoa continuous like 1 hour, mara nyingi sana haezi kula, anatapika. So nilienda nyumbani mamangu akaniambia mtoto alipona, nikaambia mam, ile kitu ilitendeka, nilienda kanisa Jesus Winner na nikaomba. Sasa ni ile neema ya huko Jesus Winner ya Mungu ilisaidia huyo mtoto. So Mungu aliponya huyo mtoto. Pia nikaandika SMS kwa pastor through WhatsApp. Pastor akaniambia mtoto atapona, nikasema amen. Kupigia mamangu juzi akaniambia mtoto alipona kukohoa.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah Church.
Amen.
Jina ni Penina Mukiri, nimeokolewa na damu ya Yesu. Nilikuja mahali hapa nikaindiwa ujenzi. Leo hii tunamalizia nyumba.
Ushuhuda ya pili, mtoto wangu aliahidiwa kusoma sana. Leo hii kwa kila mtihani anafanya anaibuka mshindi na muinua Kristu. Last week dada yangu akakuja mahali hapa Unduma akaindua nitanunua gari. On Monday Mungu aliniongezea gari na muinua Kristu.
Makofi kwa Yesu.
Mungu apokee sifa. Hii ni zamu ya maombi. Na kabla nikuombee, nataka nikukaribishe hapa kesho na utabarikiwa sana.
Na kuita muweza na mtakatifu, Bwana wa mabwana, mfalme wa ajabu, uweza ni wako na mamlaka ni yako. Linda kanisa ulitunze. Naombea wachungaji, Mwenyezi Mungu. Ninajua kazi wahubiri wapitiao ni kazi ngumu, ni kazi Baba uifanyaye na kujitoa Mungu, ni kazi ya kujisulubisha Jehova. Kazi hii si kazi rahisi Jehova. Unaelewa mapito yote tupitiaye. Mchungaji anang'eng'ana na kazi yako Baba, hakuna hata sumuni tunapata kwa serikali, ila serikali inatufuata, inakujia masilingi na mapesa kwetu, hatulalamiki, tunanyamaza. Mungu tupiganie, pigania nchi yako, pigania kanisa Baba, na mipango ya shetani ipangua, siri ya shetani imevunja. Shetani hautafaulu, hautaligusa kanisa la Bwana. Nimekataa kwa jina la Yesu. Na bariki watu wako Baba, linda nchi na uiponye, bariki wanao na wapone, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Nataka kutoa wito dakika hii kwamba wiki ijayo nataka usahau mahitaji yako. Nyinyi nyote mnaonitazama, wiki ijayo sahau mahitaji yako, enda fasting even one day, dry fasting, bila kula bila kunywa the whole day. Ombea kanisa, ombea watumishi wa Mungu. Umekuwa kwa shinda muda mrefu, watumishi wa Mungu wamelia kwa ajili ya hitaji lako. Kanisa limesimama na wewe na njia moja na nyingine. Ombeeni kanisa la Mungu, ombeeni watumishi wa Mungu, ombeeni nchi hii, kanisa ya Bwana iendelee. Lucifer anainuka kama vile Danieli alisema, aliona pembe imeinuka na imeenda kushambulia wenye haki na iliwapiga vita na ikawaangusha. Lakini mzee wa kale na kale akainuka akasimama, akaamua wenye haki wapewe haki, watakatifu wapewe haki. Kwa hivyo Mungu ataonekana katika hali zote na Mungu atainuliwa zaidi. Na ndio nimewaonya wahubiri, ndio nimewaambia tena wachungaji, simameni mkiwa wachungaji. Wacheni kuvutwa na huyu na huyu na huyu kwa sababu huyu ni fulani, huyu ni fulani. Simameni mkiwa wahubiri. Kwa sababu vita inapotokea ya uhubiri, hakuna hata mwanasiasa mmoja anasimama na uhubiri. Mungu awasaidie. Na ikiwezekana wachungaji, muwe na chama cha wachungaji. Although tuna hizo CCK na whatever na kadhalika. Lakini sasa hata ikiwezekana tu hata na sako ya wachungaji the whole Kenya, na tuwe na banki zetu, itakuwa mzuri. Ndio kanisa lisimame vizuri. Tukiongea hivi serikali inasikia. Amen. Mungu awabariki na wasaidie. Hadi Jumamosi ijayo hapa ni Meru. Mimi naitwa Kirimi. Jesus Winner Ministry. Ishara za neno. Peace be with you. Amen.